Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii tutasogea katika Java programming ambapo kuna simple question hapa, kuna problem ndogo tu ambayo inahitajika kuweza kusolviwa kwa kupatikana simple programs ambayo itakuwa ina uwezo wa kutatua hii issue iliyoelezewa hapa. So ukiangalia hili swali hapa ama hii problem ni kuhusiana na sales prediction. So ukisoma ya maelezo yanajieleza, ambapo kuna hii kampuni ambayo kawaida faida yake ya kila mwaka huwa 23% jumla ya mauzo. So inachohitajika katika hii problem, katika hili swali ni kuweza kuwrite, kuandika Java programs kama hapa ambavyo unaona Java program ambayo itamwezesha mtu kuweza kuingiza amount fulani ya total sales. Kwa hiyo hiyo program ihitaji total sales kutoka kwa user aweze kuingiza na baadaye iweze kudisplay profit, faida ambayo itatokana na kiwango hicho. Okay? Na hapa tumepewa 23% katika total sales za kila mwaka, na katika hint hapa, katika hii problem tumepewa hint ambayo inasema tutumie value 0.23 kuweza kurepresent 23%. So kuweza kusolve problem kama hii, baada tu ya kuweza kuifahamu inahitaji nini, moja kwa moja utakuja katika editor yako ambayo unaitumia. Mimi natumia VS Code sana kuweza kutengeneza hizi simple programs katika language mbalimbali. So kama hii ambayo tunahitajika kutengeneza simple project tu, nayo nitakuja katika VS Code editor yangu na kutengeneza file ambayo nitaipa jina file yangu hii, na jina ambalo nitalipa litatokana na hiyo problem yenyewe. So mimi nitaita sales production, P nitaifanya iwe kubwa, production.java. Okay, bila kusahau extension ya Java, sababu ndio problem ambayo tunaenda kuisolve kwa kupitia language hii ya Java. Extension yake itahitajika kuwa ni ya Java kama ndio program ambayo tunakwenda kutengeneza kusolve hiyo issue ambayo tunahitaji kusolve. So nita click enter na tayari nimetengeneza faili yangu kama hivi ambavyo unaona. Kuna baadhi ya extension kuweza kutumia tu extension hii ya Java, kuna some extension ambazo zinahitajika kuweza kuingizwa ndani ya VS Code editor kwa ajili ya kuturahisishia sisi katika kutumia katika kusolve issue nzima ya Java ama katika kudeal na hizi program za Java. So una uwezo wa kuinstall kama na wewe ita pop up ujumbe kama huu ambao kuna extension ambayo inahitajika kuingia Microsoft for the Java language. Unaweza kuinstall hapa na hii itakusaidia wewe katika ufanyaji wako wa hizi program za Java ndani ya VS Code editor. Ina msaada mbalimbali, ukisoma hapa maelezo yake utaweza kuona. Okay? So mimi nita install hii na wewe una uwezo wa kuinstall. Inaitwa, let me nikuoneshe jina la hii extension. Hii extension inaitwa Extension Pack for Java. Unaweza kuisearch katika sehemu extension katika VS Code editor yako na ukaweza kudownload na wewe. Itakusaidia sana unapotengeneza programu hizi za Java ndani ya VS Code editor, na msaada mkubwa sana. So wacha tuendelee na kusolve programu yetu, kutengeneza hiyo programu ya kuweza kusolve hii issue. Na hapa moja kwa moja kitu ambacho tunahitajika kuanza nacho, kama unavyoona hii problem tuliokuwa nayo inahitaji user aweze kuingiza total sales. Kwa hiyo lazima tutengeneze hii programu yetu iwe na uwezo wa kuchukua data kutoka kwa user, na kama unavyofahamu kuchukua data kutoka kwa user katika Java tunatumia hii class ya scanner. So hapa mimi nita import java.util.scanner. Okay? Kama hivi ambavyo unaona, na kila tunapomaliza statement yetu ama mstari mmoja wa katika programu hii ya Java tunakuwa tunafunga na semicolon. Okay, so nitafunga kwa semicolon kama hivi unavyoona. Then baada ya hapo itakuwa tayari tumeshaweza kuimport scanner class katika hii programu yetu, katika hii project yetu. Tashuka chini, nitafuatia hatua inayofuata ambayo ni kutengeneza class. Kama unavyofahamu program za Java lazima uanze na class, japo moja iwepo class. So nitatengeneza mimi class yangu ambayo ni public, naanza na keyword hii, then Class. Kama unahitaji kujifunza Java, kama ndio kwanza unaanza, basi unaweza kuangalia playlist ambayo nimekuwa nikifahamisha programming language hii ya Java kuanzia mwanzo kabisa, na utapata idea na mwanzo wa kuanza katika safari yako ya kujifunza Java. So nimekuwekea link katika description, unaweza kuclick na ukapelekwa ukaona baadhi ya video zisizopungua 20 nikifahamisha hatua kwa hatua programming language hii ya Java kwa lugha ya Kiswahili. So public class, then itafata a sales production. Kumbuka klasi, jina la klasi hii linatokana na faili yetu tulioipa hapa sales production. Then itakuwa tayari tumemaliza kutengeneza klasi yetu, tutafungua curly braces. Kwa vyote vitu vitakavyofuata vitakuwemo ndani ya hii klasi yetu ya sales productions. So humu ndani tutatengeneza main method, lazima ikuwemo method ambayo ni main. Inategemea, inaweza kuwa na more than one method class moja katika Java, lakini main method haiwezi kukosekana. Kwa hiyo acha tutengeneze main method hapa ambayo tunaanza na public. Kwa wale ambao wameshajifunza programming language ya Java, basi nadhani tutakuwa tuko pamoja hadi hapa tulipofikia. Kwa hiyo main, then tunafungua mabano yetu, tunaweka string argument yetu. Okay, tunaweka square bracket zetu hizi, then tunaweka args. Okay, tunaweka mbele hapa args, then baada ya hapo tunatoka ndani ya mabano yetu haya ya rounded bracket, tunafungua curly braces. Curly braces hizi ni za method ambayo imo ndani ya class yetu ya sales production. So baada ya hapo, kitu ambacho kinahitajika kufata ni kutengeneza object ya class yetu ya scanner ili tuweze kuitumia na kuweza kwenda kuchukua data kutoka kwa user. So hapa nitaandika mimi scanner. Nadhani tunafahamu jinsi ya kufungua object sawa sawa na new. Keyword ya new inatumika kuweza kufungua object scanner, so na system.in. Okay, then baada ya hapo nitafunga kwa rounded bracket, then nitafunga kwa semicolon. Nadhani tunafahamu unapomaliza statement yako katika Java ni lazima ufunge kwa semicolon. So wacha tufunge kwa semicolon, then click enter. Tashuka chini hapa na so kinachofuata hapa ni kwenda kuchukua data kutoka kwa user, kuitengeneza programu yetu iweze kuchukua data kutoka kwa user. Na ili kuchukua data kutoka kwa user, lazima kwanza tumtolee ujumbe ili kumwambia aingize data fulani hapo, hiyo total sale. So system.out.print. Okay, hii ndio ambayo itaenda kufanya kazi. System, nimekosea spelling. Okay, system.out.print hii itaenda kutoa ujumbe kwa user aingize enter projected, ama let's say simple to message, enter the amount of total sales. Okay, colon kama hivi, nitaacha space kidogo, then mwisho wa statement nafunga kwa semicolon, click enter. Then baada ya hapo tutakwenda kusoma sasa hiyo data ambayo itaingizwa, ama tutaenda kuihifadhi hiyo data ambayo itaingizwa. Na data tutahifadhi wapi? Katika variable. So tuta declare variable hapa, tunatumia a double ku declare variable yetu kwa sababu data type yake tunahitaji iwe katika data type ya double. Okay, instead ya kutumia integer, acha tutumie double kama hivyo. Then tutaipa jina variable yetu ambayo ni total sales, sawa sawa. Okay, sawa sawa na nini? Tunaita object yetu ya scanner ambayo tumeitengeneza hapa, kumbuka. Kwa tunaiita hapa scanner dot, tunatumia method ambazo zinapatikana katika class ya scanner ambayo ni next double. Hii class ya scanner ambayo tume import hapa ina method mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumika kuweza kuchukua data kutoka katika programu yetu, yani kutoka kwa user. So next double ni miongoni mwa hiyo method ya kuweza kuchukua data kutoka kwa user, na tumetumia next double kwa sababu data type yetu tuliyotumia katika variable hii ambayo itahifadhi hiyo data anayoingiza user ipo katika data type ya double. Kama tungetumia int, basi tungetumia tu next int then tukaendelea. So click enter, tayari tumemaliza hii statement hii hapa. Kwa hiyo value ambayo itaingizwa na user itahifadhiwa katika variable yetu ya total sales.
Baada ya hapo, kitu ambacho kinafuata ni kuweza kucalculate sasa hiyo amount ambayo tunaihitaji kwa kuchukua hii ambayo tumepewa hapa 0.23, okay, na kuizidisha na ile total sales atakayoingiza, ndio ambayo itakuwa jibu letu la mwaka mzima la hiyo sales prediction ambayo ataweza kuipata. So hapa nitaweka mimi variable nyingine ambayo itaenda kuhifadhi hilo jawabu, hiyo profit yetu baada ya kucalculate na kuzidisha na hii amount ama percent iliyowekwa tuliopewa. So double nitaweka profit, okay, then sawa sawa na total sale. Kumbuka ni hii variable yetu ambayo user ndo ataingiza hiyo value total sales na itahifadhiwa katika hii variable, then tutaivuta hapa na tutaizidisha na kwa hiyo times 0.23. Tayari katika hint tulipewa imeshakuwa converted hii percent 23, kwa tutaiweka hapa, tutafunga kwa semicolon. Kwa hiyo jawabu litakalopatikana hapa litahifadhiwa katika hii variable ya profit. So jawabu letu sisi tutalipata kwa kupitia variable hii ya profit. Kwa hiyo tutaenda kudisplay sasa hilo jawabu. Kudisplay tutaandika system.out.print, okay, ln, then tutafungua mabano, tutaandika ujumbe kwanza, the projected profit is, okay, tutaweka hapa space kidogo, then tutaweka alama ya plus humu humu ndani ya mabano, lakini nje ya double quotation tutaweka alama plus, kisha tutaandika hii variable yetu ya profit. Kwa hiyo jibu litakalopatikana katika hii variable ya profit litakuja kudisplay mbele baada ya kutoka ujumbe huu. Nadhani umeweza kunielewa hapo. So tutafunga kwa semicolon. Okay, say semicolon, tayari statement yetu imeisha hiyo. Na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza, ila kuna kitu kimoja ambacho kitakusaidia pia ukiweza kukifanya, okay, ambacho ni kuweza kufunga hii scanner yetu hapa object, kuweza kuiclose. So nitaandika scanner dot close, tutatumia method hiyo, then tutaweka mabano yetu ambayo yatakuwa empty, then semicolon, tutakuwa tumemaliza. Hii ni simple program ambayo itakwenda kusolve hii issue ambayo tumeambiwa inahitajika program fulani ya kuweza kucalculate ama kupredict sales katika mwaka ikiwa percent 23. So nadhani umeweza kuona namna gani tumeanza hatua kwa hatua hadi kuweza kukamilisha hii program. Wacha tuweze kuirun na tuone inaonekana vipi na user atakuwa na uwezo vipi wa kuingiza hiyo data na itafanyiwa mahesabu vipi na kupata jawabu. So mimi kuweza kurun katika VS Code editor ni simple tu. Kija huku juu kuna hii icon ya kurun code, so nita click run na moja kwa moja ita run, na katika sehemu ya output huku chini itatoa, itaanza kunionyesha enter the amount of total sales. Okay, imerun hapa tayari na imetoa ujumbe huu wa kwanza tulioweka, ikimuhitaji user aingize total amount ya total sales. Kwa hiyo hapa ataingiza yeye, pengine let's say ameingiza total amount ni 120, na kama unavyoona hapa siwezi kuandika, VS Code editor sometime inaleta shida hiyo, hapa siwezi kuandika. Kwa hiyo cha kufanya hapa, acha tuingie katika terminal, tuirun kwa kupitia katika terminal. So nitaingia hapa katika terminal ili tuweze kutia data. Okay. Then kama unavyoona nipo ndani ya lile folder langu ambayo kuna faili yangu hii ama kuna hii program ambayo nimeitengeneza. Kwa hiyo kuweza kuirun programu yetu ya Java, kwanza tunahitajika kuicompile. Kwa hiyo tutaandika java c, tutaacha space, tutaandika jina la hii programu yetu, hii faili yetu ambayo ni sales production. Ukiandika tu ukianza, ukimalizia tab kama ipo hiyo file katika hiyo path iliyokuwepo itamalizia kama hii ya kwangu ilivyomalizia. Then nita click enter. Okay, kuna some error, wacha tuiandike mwanzo mwisho, tusimalizie. So acha nifute hapa java c, let's say sales production. Error ni kitu ambacho cha kawaida katika programming, kwa hiyo usiogope, jaribu kusolve hadi kuweza kufanikiwa kutatua na kuona ile program ambayo utakuwa umeandaa. So sales production.java, click enter. Okay, tayari imeshakuwa compiled, na hata ukiangalia katika folder langu la hii Java solving problem, ukiangalia katika sales production.class, mwanzo tulikuwa tuko na faili yetu hii, lakini baada ya kuweza kuicompile ikawa generated hii sales production.class. Okay, so hapo ndipo ambapo tunaweza kurun. Kwa nitaandika Java kuweza kurun, nitaandika sales production, nita click enter, na kama hivi ambavyo unaona tayari imerun, inaniambia enter the amount of total sales. Ni kitu ambacho tumekitengeneza sisi katika hii programu yetu, kiende kikamwambia user aingize hiyo total sales. So hapa ataingiza hiyo total sales ambayo pengine 120, nita click enter. Kwa hiyo hapa italeta jibu the projected profit is 27.6, ambayo imekuja kufanyiwa mahesabu hapa katika hii formula tuliweka total sales ambayo ataingiza, ambayo ni hii 120 ameingiza user. So imekuja ikazidishwa na hii 0.23. Okay, na tukaweza kupata jibu hili hapa. Kwa hiyo hii ndio inakuwa sales prediction ya hiyo total amount ambayo ameingiza ama hiyo total sales. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza simple program na ukaweza kucalculate na ukapata sales prediction na kuweza kusolve hii issue ambayo umepatiwa hapa ambayo inahitaji kutengenezwa simple program. So nadhani utakuwa umejifunza kama umekwenda na mimi hatua kwa hatua, kama umepractice na kuweza kufanya na wewe katika kompyuta yako. Naomba uniambie vipi inafanya kazi na hujapata shida yoyote, ama kama umeganda sehemu, kuna error umepata, kuna sehemu pengine hujanifahamu vizuri, unaweza pia ukaniuliza na tukaweza kusaidiana. So asante sana. Kama umependa video hii, like, share na wengine. Katika description kuna link mbalimbali nimekuwekea, utaweza kuclick, utaweza kuziona. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia. Kwa hiyo angalia katika description ya video hii, utaweza kuona vitu mbalimbali. So tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kusolve problem nyingine. Kuna baadhi ya maswali, kuna baadhi ya scenario ambazo tunaweza tukazisolve na tukaweza kupata kujifunza baadhi ya vitu katika programming language hii ya Java na katika programming kwa ujumla. So asante sana. Kama utahitaji hizi kodi naweza nikashare na wewe pia. Unaweza kuniambia katika sehemu ya comment kile ambacho unahitaji kuweza kuniambia na mimi naweza nikakiona tukaweza kushirikiana katika hilo. So asante sana.